Ndugu zangu, nataka niwaambie yale yaliyojadiliwa. Kama mnavyojua, tuliitwa wana ukoo kwa mkuu wa wilaya, lakini tulivyofika mle ndani walisema tubaki wawakilishi tu, na wawakilishi wenyewe ambao walikuwa wamebaki ni wazee wawili ambaye ni Filibert Mahenda na Baba Faustini Masebu pamoja na mimi. Lakini mada iliyoongelewa ni mada moja, ilikuwa ni juu ya urejeshwaji wa hati ya Chenge. Hili swala letu ambalo linahusu makaburi ambayo yako pale Buchweka, makaburi ya machifu, halikujadiliwa kwa sababu hilo swala liko mahakamani. Kwa hiyo haikuwepo ajenda ya swala hilo. Mmenielewa ndugu zangu? Swala letu halikujadiliwa. Limejadiliwa swala la hati ya Chenge ambaye walikuwa na marekebisho ya jirani yake ambaye ni Songolo Marine. Ndio swala ambalo limejadiliwa. Kwa hiyo hata sisi ya cha kwetu hakikujadiliwa. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona niwape taarifa, msije mkaona tumekaa muda mrefu humo, swala letu liko mahakamani, kwa hiyo halikuongelewa chochote.
Nyume. Mwaka 1994 mzee wetu Chief Wenceslaus Lukona kwa jina maarufu Bariehere alizikwa pale, ambapo tayari kile kiwanda ambacho kilianzishwa na serikali kilikuwa kinafahamu na tayari walikuwa wanajua kwamba wao mpaka wao ulikuwa unaishia wapi. Walikuwa wanajua, maana kama ingekuwa kwamba eneo lote wamelichukua wao, wasingekubali sisi tukazike kwenye eneo ambalo tayari si la kwetu tena. Nadhani hicho kitu hakihitaji hata elimu kubwa kukifahamu na kukitambua. Lakini sitoshe mwaka 2014 ambapo tayari ile kampuni ya Y&P walikuwa wameshamiliki lile eneo, walikubali tukazika kule. Kwa hiyo ina maana walikuwa wanatambua kwamba lile eneo bado ni la kwetu na mipaka ilikuwa inafahamika kama ilivyoelezwa jana kwamba kulikuwa na mipaka ambayo ilikuwa ni ya fence ambayo ilikuwa ni fence ya miti ambayo ilikuwepo, lakini baadaye tumekuja kugundua kwamba iliondolewa, na kwa sababu wazee wetu ambao ni hazina yetu bado wapo, katibu na mwenyekiti mzee Mahenda pamoja na baba yetu Masebu wapo na ni wazee wa zamani, wanafahamu makaburi yalikuwaje nje ya yale ambayo yamezikwa katika mapango ya mawe. Kwa hiyo imekuja kubainika kwamba baada ya miaka 8 wameingia mle wakasema kwamba hapa hii kiwanda hiki cha barafu kimejengwa juu ya makaburi matano. Hilo swala limemshtua kila mmoja, sio mimi tu, lakini ni wote, hatukutegemea hivyo. Sioni kama kuna mgogoro mkubwa. Kama serikali ikiamua kwamba huu mgogoro uishe, utaisha vizuri mno kwa amani, na tutaendelea kucheka na kushikana mikono. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa kwamba hizi ramani ziangaliwe vizuri, na pia jambo lolote lina historia yake kama ambavyo nimesema, wanapoangalia ramani warejee historia, na pia hili swala linaweza likaamuliwa kwa hekima, kuangalia umuhimu wa mambo yote mawili haya, mambo ya kijamii, lakini pia wakaangalia masuala ya kiwanda, kwa sababu serikali iliamua kwamba waweke kiwanda, waangalie umuhimu wake. Je, umuhimu unaingiliaje hili swala lingine ambalo linahusu masuala ya jamii? Na bahati njema kwamba hili eneo sio kwamba ni la mtu mmoja. Niseme hili eneo ni la ukoo wa kitawala. Linapokuwa la ukoo wa kitawala, ina maana ni la jamii nzima ya Mwanza. Wasiwasi wetu kwa kweli, yanayoweza kutokea yawezekana nisiyazungumze, maana yanaweza kutokea mengi mno. Kwanza kiimani, balaa zinaweza kutokea, majanga mbalimbali ambayo yanaweza kutokea, ambayo yanaweza yakasababisha mambo mengine, kwa sababu lile eneo ni kwa kimila ni eneo takatifu. Sasa kama ni eneo takatifu likichezewa, ina maana madhara mengi yanaweza yakatokea. Lakini mbali vile wana ukoo hatulingani akili, unaona, hatuwezi kusema kwamba kuna uvunjifu wa amani. Watanzania tunakaa kwa amani, lakini inafika mahali fulani watu huwa wanachoka, lakini hatupendi huko pafikie. Tuna imani kabisa nchi yetu tumeipata bila kumwaga damu, na hivyo hata sisi tuna imani kabisa haya maswala yanaweza yakaisha bila kumwaga damu, bila kuleta taharuki yoyote. Lakini kile ambacho wasiwasi wetu kwamba hili eneo likikosekana umefuta historia ya Mwanza. Hasa hilo ndio pointi yangu kubwa.
Tumepata taarifa na sisi kuhusiana na malalamiko ya familia ya kampuni ya YNP ambao waliwasilisha malalamiko yao hapa ofisi ya mkuu wa wilaya manispaa ya Ilemela kuhusu eneo lao ambalo wanalimiliki, eneo la kiwanja namba 129 Kitalu C kule Ilemela. Kimsingi tu niseme lile eneo kwa mujibu wa kumbukumbu zetu sisi limepimwa tangu mwaka 1975 na lina hati ambayo ilisajiliwa mwaka 1977 na wamiliki ni tangu wakati huo ilikuwa serikali kwa maana ya Nyanza Fishing kama mnawakumbuka, ambao baadaye walihamisha umiliki kwenda kwa kampuni nyingine inaitwa Tunnel, na baadaye kampuni hii iliyopo sasa hivi ya YNP walinunua kutoka kwenye ile kampuni ya Tunnel. Lakini eneo linalozungumziwa ni eneo ambalo lina umiliki, lilishamilikishwa tangu miaka ya 70 kama nilivyosema, na wamiliki wapo wanafahamika. Sasa kuhusiana na swala la mgogoro wa eneo la makaburi, na sisi tumepata hapa taarifa, lakini pia tumeelezwa kwamba jambo hili liko mahakamani, na ninyi wote mnajua, na sisi ni wazuri kwenye kutii sheria za nchi. Jambo likishakuwa mahakamani, sisi haturuhusiwi kuliingilia. Niseme tu kweli kwamba lilikuwa linawezekana kuisha hili jambo kwa mazungumzo ya pande zote bila kwenda mahakamani, na sisi watendaji tungekuwa kwenye hatua nzuri ya kushauri au kusuluhisha. Lakini kama ambavyo mnasema tayari limeshafika kwenye ngazi mbalimbali za kisheria kwa maana ya mahakama kwa hatua hii ya sasa hivi ya makaburi. Lakini tunayo taarifa pia kuna kesi nyingine ya tangu mwaka 2015 ambayo ipo baina ya hizi familia kuhusiana na mpaka, na hiyo kesi pia haijaisha mahakamani. Kwa hiyo jambo likiwa mahakamani sio busara sisi kulizungumzia, lakini sisi kama serikali kwenye maeneo yetu tunapanga. Tunapopanga eneo ndio unazaliwa huo mchoro unaitwa mchoro wa mipango miji TP. Baada ya kumalizana na TP tunaenda kwenye upimaji. Inazaliwa ramani nyingine ya upimaji inaitwa survey plan, alafu ndio inakuja hati. Sasa serikali imekuwa na maboresho mara kadhaa kulingana na haya mambo. Huko nyuma ninavyosema, hii miaka ya 70 wenzetu waliokuwepo wakati huo ni bado kwa kuna ile transition kutoka kwenye sheria ya mkoloni. Mambo ya kuwa na ramani za michoro, tupange hapa iwe hospitali, hapa iwe nini, ilikuwa sio sana na sio lazima. Mtu anaweza akapimiwa tu eneo lake akawa na ramani ya upimaji na akawa na hati. Nitoe ufafanuzi. Saa nyingine sisi watu wa ardhi tunabeba migogoro yote ya ardhi kama ni migogoro ya ardhi, lakini huu ukiutazama una sura ya matumizi ya ardhi. Wanagombana namna ya kutumia ile ardhi. Kwa hiyo ni mgogoro wa matumizi ya ardhi, lakini unakuja kama mgogoro wa ardhi. Na niseme tu kwamba ili jambo ukilitazama kwa upande wa pili, hao wanaogombana ni ndugu, wanajuana.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.